Jana Diamond Platnumz amewasili kule Sierra Leone kwa ajili ya kwenda kupiga show. And by the way, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa mno. Mashabiki pamoja na yeye mwenyewe hakutarajia kwamba atapokelewa kwa namna ile ambayo amepokelewa, na ameweza kutusanua hilo kupitia page yake ya Instagram, lakini vile vile akaona si kesi akatusanua pia kupitia hapa YouTube kwenye akaunti yake. Sasa mapokezi hayo bwana, watu wengi sana wameweza kushangazwa nayo, and by the way nahisi kwamba hata show itakuwa ni babu kubwa, au sio? Wanasema kwamba Diamond Platnumz ni baba lao na anazidi kuthibitisha hilo day after day. Tuachane na hilo. Kule Sierra Leone, Diamond Platnumz amekutana na wasanii wengi sana ambao design kama ameweza kutusanua kupitia page yake ya Instagram kwamba kuna mambo mengi ambayo atayafanya kuhusiana na mziki wake akiwa kule Sierra Leone kabla hajarudi hapa Tanzania, na maybe tutegemee collab kutoka kwa wasanii hao ambao walikutana nao katika tamasha, katika show yake huko Sierra Leone, au sio? Na moja kati ya wasanii ambao walikutana nao, tuanze kwanza na huyu ambaye ni msanii mkongwe, msanii ambaye anajulikana sana hapa Afrika na duniani pia. Ni msanii ambaye anatoka zile kanda za Uganda, au sio? Msanii ambaye anafahamika sana na alifanya vizuri kipindi hiko mpaka sasa hivi. Si mwingine bali ni Jose Chameleone. Msanii huyu bwana alikubalika sana na hajawahi kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekutana sana na Diamond katika show tofauti tofauti, katika matamasha mbalimbali na walionyesha kuwasha moto sana. Wawili hawa kuna kipindi mpaka waliweka katika record kwamba wapo katika ushindani kwamba Diamond Platnumz na Chameleone ni nani ambaye ni msanii ambaye anatisha hapa Afrika, hapa East Africa au Afrika Mashariki, au sio? And by the way, tunaweza tukasema kwamba kipindi hiko Diamond Platnumz alikuwa afui dafu kwa huyu mnyama. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kwa sababu we mwenyewe ni shahidi. Chameleone alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni amazing sana. Akitoa ngoma yake lazima Afrika Mashariki yote ijue, lakini pia hata dunia nzima itambue, au sio? Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamekutana naye Diamond Platnumz kule Sierra Leone, ambapo bwana aliweza kutusanua kupitia page yake ya Instagram, ambapo aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Jose Chameleone, ambapo akaweza kuwasanua mashabiki kwamba amekutana na huyo mtu kule Sierra Leone, na akasema kwamba what next, kwamba nini ambacho kinafuata sasa, kwa sababu tumekutana na huyu jamaa. Akauliza mashabiki kwamba what next, unaona kwamba nini ambacho kinafuata baada ya mimi kukutana na huyu jamaa. Je, tunaongea tu then kila mmoja anachimba kushoto mwingine kulia, au tutafanya kichochote kile cha kuwafurahisha mashabiki? Swali akawaachia mashabiki. Kwa hiyo jibu inabidi watoe mashabiki. Na Diamond Platnumz waga afanye kosa, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba Diamond Platnumz yeye ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kujinyenyekesha anapokutana na msanii ambaye anahisi kwamba ana kitu fulani ambacho hana Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kushirikiana naye anaweza akakipata kile kitu na kikamfikisha mbali katika mziki wake. Diamond Platnumz si mtu wa kuvimba, akishajua kwamba huyu ni msanii ambaye yupo level zingine ambazo mimi sipo, au sio? Na tumeona akifanya hivyo kwa wasanii tofauti tofauti, mfano Davido, Wizkid, Tiwa Savage, wote hao aliwanyenyekea kwa kujua kwamba ni wasanii ambao tunaweza tukasema kwamba wapo juu yake kuliko yeye, au sio? Wakina P Square wote waliwanyenyekea, wakina Rick Ross, lakini pia wote wakina Morgan, wote hao waliwanyenyekea sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na kitu ambacho Diamond Platnumz hana. Kwa hiyo amekutana na Jose Chameleone, anaweza naye akanyenyekea kwa sababu Jose Chameleone ni msanii mkubwa, anakubalika East Africa yote na hata huko Uganda. Diamond Platnumz akifanya naye collab anaweza akatengeneza mashabiki wengi sana kutoka katika nchi ya Uganda. E bwana, lakini pia kule Sierra Leone amekutana na wasanii wengine wengi tu ambao ameweza kutusanua kupitia page yake ya Instagram, na by the way maybe inaweza zikaja kolabo nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na wasanii hao wote ambao amekutana nao huko Sierra Leone. Na hapa tulipo tuko tunasubiria show zake zianze, then nitakuja nikustue hapa kwamba ilikuwaje, harakati ziliendaje, show vibe yake ilikuwaje. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz akishika mic ukamulika kamera, basi waga afanye kosa, au sio?
Ni mtu fulani hivi ambaye anadai kabisa kwamba yeye mziki wake hawezi kuangusha. Kwa hiyo anautendea haki ipasavyo na anafanya vizuri kuhakikisha kwamba unafika mbali zaidi. Na by the way tunaweza tukasema kwamba amefanikisha kufikisha mbali zaidi kwa sababu day after day tunamuona anavuka kwenye mipaka mbalimbali, anateka masoko ya nchi mbalimbali, na hapa juzi ametoka kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Sound ambayo amefanya na mwanamuziki kutoka kwa Nigeria. Design kama Watanzania wengi hawajaelewa, lakini yeye mwenyewe anathibitisha kwamba ile ngoma ni mahazi ya Nigeria. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba anadili sana na masoko ya nchi tofauti tofauti, anadili na Bongo Flava, anadili na masoko ya Nigeria, anadili na soko la Marekani, anadili na soko la sehemu mbalimbali ambapo akienda basi anakuwa na mashabiki ambao wanamkubali anapokuwa jukwaani. Niseme tu shusha komenti yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini pia kusubscribe ita sound mzuka. Niseme chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.